Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kutupokea kanisa hili na kwa maandalizi yote. Lakini pia niwapongeze ninyi wote ambao mmefika hapa. Hii ni kazi nzuri sana. Vijana ambao niliwalea miaka mingi ni wachungaji sasa. Tulikuwa tukifanya hivi kwa muda mrefu sana. Na Pastor Elias, na Pastor Yeremia na wengine wanachunga kwingine. Haya ndio maisha tulioishi kwa muda mrefu sana. Na maombi huwa yana kanuni. Kwanza nataka nijue ni saa ngapi. Mimi hata nikilala, nikishtuka tu kitu cha kwanza cha kuangalia ni saa. Saa 6 kasoro. Sio muda mrefu sana na sio muda mfupi sana. Lakini nataka tuweke nguvu kubwa kwenye kuomba. Kwa hata wanenaji mtakao simama hapa, natamani mtumie muda mfupi sana ila tutumie muda mrefu kuomba. Kwa sababu Wakristo na sisi tumesikia mahubiri sana. Lakini tunataka sasa kuomba sana. Tunapoomba, maombi ni kama mafuta. Kwa hiyo yakianza kumiminika, yakichanganyika na neno ulilokuwa nalo, basi moto unawaka. Lakini tunatamani waombaji mlioko hapa kwamba haitaishia hapa, kwamba mtaomba kweli kweli kule kanisani. Ndio lengo hasa. Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya revival hii ambayo imeanza na inaendelea. Ilionekana kama imezimika, lakini ikaanza kuwaka tena. Naona sasa inaendelea kuwaka zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa natamani sana kila mtu aliyeko hapa aombe sana. Mungu. Tumekusanyika hapa kwa sababu ya kutafuta uso wa Mungu. Na si zaidi ya hayo. Tumekusanyika kutafuta uso wa Mungu. Sisi wote. Kuna mtu binafsi kutafuta uso wa Mungu. Kuna kanisa kutafuta uso wa Mungu. Kuna kundi kutafuta uso wa Mungu. Kuna taifa kutafuta uso wa Mungu. Na katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 33, nataka nianzie pale. Kama mtu mmoja ana simu yake aniwekee hapa ili nisaidie kuangalia muda. Nataka nitumie muda kidogo ila tumie muda mrefu kuomba. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 33 mstari wa 15. Asante sana. Kutoka 33 mstari wa 15, neno la Mungu linasema hivi. Kwa wale wanaofungua 33 kitabu cha Kutoka mstari wa 15. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa kwa sababu tunahitaji. Nilikuwa nawaambia watu kwenye ibada kule nilikotoka, watu wengine inapofika mwisho wa mwaka au siku ya mwisho wa mwaka, wengine wanapiga kelele, wengine mayowe, wengine mabati, wengine style tofauti tofauti. Huu mwisho wa mwaka sisi tujikite kutafuta uso wa Mungu, kwamba uso wa Mungu uende pamoja na sisi kwenye kila eneo, katika maisha yetu, katika makanisa, katika huduma, katika kila tunachofanya. Tunataka uso wa Mungu, tunamtaka Mungu. Na yeye alisema mkinitafuta mtaniona. Maana yake atadhihirika, maana yake yeye atajionyesha kwetu. Haleluya, haleluya.
Jina lako lapita majina yote. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya wema wako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya upendo wako. Asante Bwana Yesu, umetukusanya kwa ajili ya jina lako takatifu. Twaliinua jina lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, tunasogea mbele za uso wako kupitia jina la Yesu, kupitia damu ya Yesu. Baba, naomba utukubali kwa damu ya Yesu iliyomwagika Golgotha, katika nguvu ya jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba jioni ya leo na usiku wa leo katika jina la Yesu. Baba, umesema katika neno lako, wale wanitafutao kwa bidii wataniona, kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nasi tumekusanyika Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Asante kwa neema yako, asante kwa uwezo wako Bwana.
Baba, naomba uso wako tena, naomba uso wako Bwana, katika jina la Yesu. Naomba uso wako Bwana Yesu, naomba uso wako, naomba uso wako, naomba uso wako Baba, hatuwezi kwenda wenyewe, naomba uso wako, siwezi kwenda peke yangu. Naomba uso wako Yehova, naomba uso wako Yehova, naomba uso wako Baba, naomba, naomba, naomba uso wako, naomba, naomba, naomba Baba, naomba uso wako, naomba uso wako, naomba uso wako, naomba uso wako, utupe neema, utupe neema Bwana, utupe neema, utupe neema mbele zako, utupe neema, unipe neema, utupe neema mbele zako, utupe neema Mungu wetu. Naomba uso wako, naomba uso wako, tunaomba uso wako, naomba uso wako Baba, naomba uso wako kwa jina la Yesu. Naomba ututakase ili utembee nasi, ili utembee nasi Bwana, ili utembee nasi Bwana, ili utembee nasi Bwana, ututakase wewe mwenyewe ili utembee nasi Bwana, ututakase Bwana na kusihi kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Inua tu mikono yako kwa Bwana. Roho Mtakatifu yuko hapa. Kwa kule nyuma. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Ukiona mtu yuko karibu yako na anapata shida, umsaidie. Roho Mtakatifu yuko hapa. Moto wa Mungu unawaka hapa. Moto wa Mungu unawaka hapa. Hakuna anayeweza kuzima. Moto wa Mungu unawaka hapa. Moto wa Mungu unawaka hapa. Tumeukaribia mlima wa Bwana. Moto wa Mungu unawaka hapa. Moto wa Mungu unawaka hapa. Juu ya mlima huu, juu ya mahali hapa, juu ya mlima huu. Yes. Tazama Bwana anafanya jambo jipya. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. With the fire of the Holy Ghost. Kwa moto wa Roho Mtakatifu. Jesus. Jesus. Na wengine wanaponywa hapa. Na wengine wanaponywa kwa sababu tumekuja kumtafuta Bwana. Na wengine wanafunguliwa kwa sababu tumekuja kumtafuta Bwana aliye Mungu wetu, aliye msaada wetu, aliye kimbilio letu, aliye ngome yetu, aliye ngao yetu, aliye ushindi wetu.
Yes. Roho Mtakatifu yuko anahudumia watu. Wewe usishangae watu. Inua macho yako kwa Bwana. Inua macho yako kwa Bwana. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu. Yes. Glory. Hebu naomba vyombo vitulie kidogo. Roho Mtakatifu anatenda kazi hapa. Na mpiga vyombo, inua mikono yako tu hapo ulipokaa. Roho Mtakatifu anakuhudumia na wewe. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Hata kama hujui kuomba, Roho Mtakatifu yuko hapa atakusaidia. Roho Mtakatifu atakusaidia. Biblia inasema yeye ni msaidizi. Hata kama hujui kuomba atakusaidia. Biblia inasema Roho Mtakatifu ugua kusikotamkika. Thank you Jesus. Yes. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Asante Roho Mtakatifu. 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 Baba, watu wako hawa, watu hawa ni mali yako. Sisi ni mali yako. Watu hawa ni mali yako. Mwaleta mwenyewe hapa Bwana. Mwaleta hapa Bwana. Hakuna mtu usiyemjua hapa Bwana. Hakuna mtu usiyemfahamu hapa Bwana. Ulisema nimewaandika katika viganja vya mikono yangu. Roho Mtakatifu, nakushukuru kwamba unamfahamu kila mtu kwa majina yake. Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa uaminifu wako Bwana Yesu. Bwana Yesu. Baba, takasa kusanyiko hili. Takasa kusanyiko hili. Takasa kila mtu mmoja mmoja. Takasa kila mtu na nyumba yake. Takasa kila mtu na jamaa yake. Takasa kila mtu na familia yake. Itajulikanaje wewe ni Mungu wetu usipotembea nasi? Itajulikanaje Bwana wewe ni Mungu wetu usipotembea nasi? Itajulikanaje wewe ni Mungu wetu usipotembea na kanisa? Itajulikanaje wewe ni Mungu wetu usipotembea na watumishi wako? Itajulikanaje tumepata kibali mbele zako? Baba, naomba tena mara hii, naomba tena mara hii, naomba uso wako tena mara hii, naomba uso wako tena mara hii, naomba fanya jambo jipya, andika historia mpya, andika historia mpya. Baba, tumekanyaga mahali hapa, tumekuja madhabahuni pako, tumekuja madhabahuni pako Yesu, Yesu, Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Akiwepo aliyefungwa afunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Akiwepo aliye mgonjwa hataondoka na ugonjwa Katika jina la Yesu. Akiwepo aliyeonewa na adui, adui atamwonea tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wale ambao mioyo yao imekuwa mikavu, Roho Mtakatifu, nyesha mvua ya rohoni, nyesha mvua ya rohoni, nyesha mvua ya rohoni, Roho Mtakatifu. Yes. Yes.